Kwanza ni mshukuru Mungu, Mola wa tangu na tangu, Mola mmoja muumba wangu, Mola Taala Karima. Tena na muhimidi Allahu lam yalidi, Mola wetu wadudi subhana wa ta'ala. Swala nyingine amani zende kwa al-Amin Muhammad mwenye shani, kipenzi chetu nabia. Baada ya kutaradari sifa za wetu wadudi na kipenziwe Muhammadi, sasa na wasalimia. Enyi wote kaumu, ndugu zangu Islamu, assalamu alaikum, nyote mliohudhuria. Amma baada ya salamu, ndugu zangu Islamu, bila shaka mwafahamu leo kilichotuleta. Tumekuja mswalia kipenzi chetu nabia Mtume Muhammad ya bwana wa mabwana pia. Leo Samata ni raha, tena tunayo furaha, mnaona karaha, huruma na waonea. Madrasati Samata leo hii wametuleta, Wambagala na Tegeta sote tumekusanyika. Nitoe nyingi shukurani za wenyeji wetu jamani, wanasema karibuni nyote mliohudhuria. Mgeni rasmi karibu, Sheikh Jalala karibu, maneno yako zabibu, leo tutapata raha. Sheikh Muhiddin Mkongere karibu, Sheikh Abdurrahmani karibu, Sheikh Hussein karibu na Hasania kadhalika, Imam Qasim karibu, Sheikh Khamis Meli karibu, mabwana na mabibi karibuni nyote mliohudhuria. Enyi wapenzi wa Mtume, mswalieni Mtume mpaka matumbo ya waume wasompenda nabia. Sasa na watajieni leo hii walokuiteni ni Samata jamani, majina na watajia. Sheikh Saleh Hujaji katuita, Bwana Athmani Samata katuita, Hussein Samata katuita, na Ali Muhammad wa Zayumba, Bwana Said mwenyekiti wazazi, Bi Amina katibu wa wazazi, wanaongozwa wazazi, mambo yaenda sawia. Nimtaje mfadhili wa Mtume si bakhili, hali wala halali juu ya tumwa nabia. Bi Fatma Saleh Hujat ni mfadhili wa dhati, ni mlezi madhubuti, yeye hana kona kona. Ukifika wakati yeye anamwaga noti bila kupiga magoti, kila kitu anatoa. Enyi wapenzi wa Mtume, swalieni Mtume mpaka matumbo ya waume wasompenda nabia. Samata wapo kina mama njema wamesimama, wala hawarudi nyuma juu ya tumwa nabia. Enyi wapenzi wa Mtume, wake pia na waume, mswalieni Mtume kwa sauti kubwa sana. Mimi nawaambia mswalieni nabia, msiwe kama Wahabia walivyochanganyikiwa. Kila tukiwaambia mswalieni nabia, wao wanatukimbia eti bidaa wanasema. Kabla kuzawa kwake ulifahamika ujio wake, likatajwa jina lake Muhammad nabia. Wanyama wote porini, samaki wote baharini, ndege wote mitini, mtume walimjua. Waonani aliwajua kabla wazazi wao kufunga ndoa. Ebu kuweni waelewa, ubishi hauna maana. Muhammad muombezi mbele ya Mola mwenyewe. Leo wewe wamuudhi, nani atakuombea? Mtume kaleta dini toka kwa Mola Manani, kaishusha Qur'ani na swala tano pamoja. Mtume tumfuateni kwa vitendo jamani, nyayo zake kanyageni mle alimopitia. Ahbabi Rasuli, msalieni Rasuli, akikupenda Rasuli peponi wenda ingia. Madrasa Samata hongereni kwa kumsifu El Amini, Muhammadi mwenye shani, kipenzi chetu nabia. Ustadhi Huseni hongera, hongera baba hongera, jazakumullah khaira kwa kumpenda nabia. Kwa kweli unahangaika tena unateseka, Mtume kesha kuteka, huwezi hata kumwacha. Insha Allah Mola Taala mbele ya Shekhe Jalala utapata yalo bora duniani na akhera. Haya kwa leo yatosha, muda wangu umekwisha, lakini kwa kuwa twakesha mengi mtayasikia. Wa hadha salamu, ndugu zangu Islamu, Mola akitukirimu inshallah tutaonana.
Inshallah tunakujalie upate mke mwema, na kama una mke mwema njoo kwangu upose, nitakupa.